Juzi alitoka waziri wao wa sheria anasema eti Watanzania wote hatuna akili, wanahitaji miaka 3 ya kutufundisha akili ya katiba. Huyu ni akili matope, ndugu zangu. Tunaiambia serikali isicheze na nguvu ya umma, isione Watanzania hawa na milioni wengine ambao wamesambaa nchi nzima ni wajinga. Bunda, namalizia kwa kuambia siasa ya Tanzania leo imebaki mbio ya farasi wawili. Uchague, unasimama upande wa dhuluma, wizi wa kura, uuzaji wa bandari, uuzaji wa rasilimali za nchi na CCM, ama unasimama na Chadema, watetezi wa wanyonge, watetezi wa rasilimali, watetezi wa haki na uhuru wa watu. Kateni shauri. Tunataka tujenge chama, chama cha siasa, chama cha watu. Hiki chama sisi ni washikaji tu, tumepewa dhamana. Kila Mtanzania mkutano huu aione Chadema kama mali yake, kama chama chake. Ipokeeni Chadema kama kauli ya umma, kama sauti ya Mungu. Hiki chama kitakwenda kuibadilisha nchi hii, kwa sababu tutafanya mambo yetu kwa uaminifu, kwa kauli iliyo ya wengi. Tunawaomba wananchi wa Bunda, kilindeni chama hiki kwa gharama yoyote. CCM leo ni kundi la watu wanaofanya biashara kupitia siasa kwa jasho lenu. Lazima hawa watu katika miaka 2 ijayo tuwaondoe. Uwezo huo tunao, sababu nyingi sana tunazo, na tunahitaji kujipanga mapema. Ndio sababu kwenye ziara yetu hatufanyi mikutano ya hadhara pekee. Tuna kikosi kinapita ardhini, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba. Hakikisheni wote mnajiunga na chama hiki. Sio chama cha Mbowe wala sio chama cha Lissu. Kila mmoja kione ni chama chake. Jisikieni faraja kwamba tuna chama ambacho kimejengwa kwa gharama ya vifo na damu za watu, kwa gharama ya risasi, kwa gharama ya magereza. Tumejenga chama hiki kwa damu. Kijengeni, kitunzeni, kikalete mabadiliko ya kweli. Chama cha Mapinduzi kilikofika hakina uwezo tena wa kugeuza nchi hii iwe na neema na furaha ambayo Mungu alipanga. Nawashukuru sana Wanabunda, asanteni kwa mapokezi mazuri. Naomba wote ambao mnakubaliana na Mbowe, ambao mnakubaliana na Chadema, kwanza hatua ya kwanza, kunja ngumi. Kama jirani yako hajakunja, kama kawaida, mguse mgongoni, kunja ngumi. Hebu ngoja nione ni nani asiyekunja ngumi, ni nani anayechukia Chadema? Tumekufanyia kosa gani? Kunja ngumi mshikaji, kunja mzee, baba, mama, kule watoto wote, kunja wote ngumi, kunja ngumi kule juu, usishushe ngumi. Brother aliyevaa shati la machungwa hapo, kunja ngumi wewe, wewe unaniangalia. Nyuma ya Masai hapo, kunja wewe, wewe mpaka ukunje. Haya, koroga kidogo. Kunja ngumi. Koroga, koroga Bunda, koroga, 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 koroga. Koroga. Peoples. Bado. Mheshimiwa Lissu, umeona hiyo? Hujaona? Lissu hujaona? Hebu kunja ngumi bwana. Hapo, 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 hapo. Wote, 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 wote. Okay, kaa chonjo kama Mbowe. Koroga kidogo. Peoples. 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 Asanteni sana Bunda. Asalamu alaikum. Tukajenge chama chetu, tukaandae ukombozi wetu. Asanteni sana, tutaonana.